بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المعنى الإجمالي للأثر. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا له إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Hadithi hizi mbili tulizisoma katika darasa yetu ya mwisho wa siku ya Alhamis ya siku ya Jumatano, tukabakisha kueleza sharhi ya maneno haya kama alivyoeleza mwanachuoni Sheikh Saleh bin Fauzan hafidhahullah katika sharhi hii ya kitabu chake cha kitabu Tauhid. Al-ma'na al-ijmali lil-athar, maana ya ujumla ya athar hii ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma, asema yarwi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yuwapokea sahaba Abdullah ibn Abbas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake yeye na babake, anna hadhihi alkalima alazima, apokea sahaba Abdullah ibn Abbas ya kwamba hakika ya tamko hili ambalo tukufu kabisa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maneno ambayo ni mazito, maneno ambayo anayasema mu'min kwa yakini ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta kwamba mara nyingi ya kwamba sisi ni watu ambao huwa na mghafala mkubwa katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu, mpaka imefika hadi ya kwamba leo Muislamu akifikwa na msiba hajui hata aseme nini, wengi wao, au akifikwa na jambo ambalo la kuhuzunisha, jambo la furaha, hajui afanye nini, bali likifika jambo la furaha yeye au jambo ambalo la kumfurahisha alikuwa alitamani akilipata, akasahau kwenda hata kushukuru, akasali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu, au akaenda sijda shukri, hakuna kabisa ya kwamba mtu ampata neema au jambo lake alikuwa alitamani limfanikiwa, basi tayari ghurur katika moyo wake ishaingia, na badala ya kusema alhamdulillah hawezi kabisa, atasema ya kwamba well done, congratulations. Ndio mambo yetu haya, ndio mambo yetu, na ni kweli kabisa, hakuna bali la zaidi mpaka katika yani ijtimaat za Kiislamu watu hupiga makofi namna tulivyowaqallid na kuwaiga nani hawa Mayahudi na watu wasiokuwa sisi.
Wa ni'mal wakil. Abdullah ibn Abbas qala al-khalilan, waliyasema vipenzi viwili vya Mwenyezi Mungu Ibrahim wa Muhammad alayhim as-salatu wassalam, fi mawqifaini, katika mahali pawili, harijaini, pagumu, laqiyahuma min qaumihima, mahali ambapo au shida ambazo zilizowapata mitume hawa miwili, min qaumihima, kutoka kwa jamaa zao. Wadhalika hinama daa Ibrahim qaumahu, nao ni wakati ambapo Mtume Ibrahim alipowalingania watu wake ila ibadati llah, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Faabau, wakakataa, wakassara asnamahum, akavunja masanamu yao. Faaradu an yantasiru laha, wakataka yani ya kwamba wale masanamu wao wawe ni wenye kushinda na kuwa juu. Fajamau hataban, wakakusanya kuni, wa adramu lahu naran, wakauwasha moto na kuni kama zile. Waramauhu bilmanjaniq, wakamtukua wakamtia katika manjaniq kama kikapu, wakamrusha ila wasatiha, mpaka katikati ya moto. Faqala hadhihi alkalima, akasema Mtume Ibrahim kilma kama hichi. Faqala Allah, na Mwenyezi Mungu akasema, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa yani baridi na amani kwa Ibrahim, au kutubia ile moto na ikawa ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Kwa hivyo kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa kilima hichi kwa Mtume Ibrahim alayhi salam, kutokamana na riwaya hii ambaye iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas. Wa hinama arsalat Quraish ila Muhammad sallallahu alayhi wasallam tatawaaduhu, wakati ambapo Makuraish walipopeleka habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimkhofisha na kumtahadharisha na kumtisha, watakul, watu wakiwaambia Waislamu pamoja na Mtume, inna qad ajma'na as-sayra, hakika sisi tumekusanya as-sayra ilaika, tumekusanya jeshi au kote la watu kuja kwako Muhammad, wa ila ashabik, na kuja kwa masahaba wako, linastasilakum, tupate kuwavamia na tupate yani kuwazingira na kuwadhuru. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, inda dhalika, wakati kama ule, hadhihi alkalima alazima, tamko hili ambalo tukufu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayetutosheleza sisi, na yeye ndiye mbora wa kutegemewa, hakuna wa kutegemewa isipokuwa yeye. Na Mwenyezi Mungu akitaka kuonyesha kweli muujiza yake ya kwamba manake yani atakuleta nusra yake, ataileta na watu wote wataona, watu wote wataona, kwa sababu Makuraish walitoka siku ya Badri bataran wa riaa nnas, kwa kibri na gogi, watoka kwamba leo ndio siku ya kwenda kummaliza Muhammad, leo tunammaliza Muhammad. Na Iblis alikuwa nao, na yeye akawa yuko katika jeshi yuwaongoza watu wakenda katika vita. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake ilikuwa ni hali ambayo ni dhaifu, na hali ya masahaba ambao ni wachache kabisa. Waliobakia Madina walikuwa ni watu kidogo sana, na wanawake basi walikuwa Madina. Lakini kwa sababu alikuwa mbele kabisa, alikuwa mbele na Mwenyezi Mungu akamwahidi ya kwamba atampa nusra, na nusra ikaja wakati alipokuwa yuomba dua katika farasi wake na arishi yake, yuomba dua akiteremka kutoka katika pale mahali alipokuwa akiomba dua, huku anaishika nguo yake yuwaikokota, asema sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Sayuhzamu aljamu, wataangamizwa wote, wa yuwalluna ad-dubur, na watageuza migongo watakimbia. Ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na akawa baada ya vita Zika Mwenyezi Mungu akawakumbusha, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla, hakika Mwenyezi Mungu kumbukeni aliwapa nusra siku ya Badri na ushindi, wa antum adilla, wakati ule walikuwa ni watu ambao ni wachache kabisa, lakini walikuwa tegemeo lao ni nani? Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahali pengine kama ilivyokuja katika kisa kama hiki ilikuwa sababu ya vita vya Khandaq, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, wakarejea kwa neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Munasabatu al-athar lilbab, munasaba wa athari hii na mlango huu, anna fihi, ya kwamba hakika ndani ya athari hii, anna hadhihi alkalima, hakika ya tamko hili, allati ambalo hiya kalimatu tafwid, ni tamko la kujitegemeza na kujifungamanisha, wal-i'timadi ala Allah, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiya alkalima, ni tamko allati ambalo tuqalu inda alqurub washadaid. Asema Sheikh hafidhahullah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni tamko ambalo hutamkwa wakati wa shida na mitihani, wakati wa shida na mitihani, wakati mtu anapokuwa katika hali ya vitisho, hali ya hatari, ni tamko ambalo lenye Muislamu atakalitamke hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa hiya tadullu, nao ni tamko la kuonyesha ala tawakkuli ala Allah, ni dalili ya kuonyesha kutokumtegemea Mwenyezi Mungu, fi daf'i kaidi al-a'da, katika kujikinga na vitimbi vya maadui, katika kujikinga na vitimbi vya maadui. Moja katika maneno Muislamu atakayaseme hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwanadamu ana maadui wengi ambao wamzingira, akihisi yuko katika hali ya hatari, kaa peke yako na kuyasema maneno haya na uzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-athar, yale ambayo tufaidika nayo kutokamana na athari hii ya Ibn Abbas, fadlu hadhihi al-kalima, fadla ya tamko kama hili, wa annahu, na ya kwamba yanbaghi an tuqala inda ash-shadaid, ya kwamba ni wajib tamko kama hili kutamkwa inda ash-shadaid, wakati wa dhiki, walkurub, na matatizo na shida. Anna tawakkul, pili, hakika ya kumtegemea Allah, min a'zami al-asbab, ni miongoni mwa sababu kubwa, fi husuli alkhairi, ya kupata khairi, wa daf'i sharri, na kujikinga na shari, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. At-tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu, min a'zami al-asbab, ni miongoni mwa sababu kubwa, fi husuli alkhairi, sababu kubwa miongoni mwa asbab za mja kupata khairi za Allah subhanahu wa ta'ala. Amtegemee nani? Amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala basi. Na hii ni jambo ambalo ni dalili, mu'min anapomtegemea Mola wake sawa sawa, ni dalili ya imani yake ya kwamba iko juu, na ni imani yake ni imani ambayo ni ya nguvu. Kubabaika wakati anapopatikana na mitihani, wakati anapokuwa katika mtihani akenda kutegemea kitu chengine kisichokuwa Allah, ni dalili ya udhaifu wa imani. Wa daf'i sharri, na kumkinga yeye na shari wakati anapomtegemea Mwenyezi Mungu, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Faida ya tatu, anna al-iman yazidu wa yanqus, iman yazidi na yapungua, na hii ndio i'tiqadi ya ahli sunna wal jamaa. Al-iman yazidu bit-ta'a wa yanqus bil-ma'siyah, imani inazidi kwa taa. Kila mja anapomtii Mwenyezi Mungu na imani yake inazidi. Kwa hivyo anapokuwa mja katika taa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho ya Allah, akawa yeye mwenye kuelekea kwake, imani yake inazidi. Lakini leo ukaona watu ya kwamba wanaambiwa maneno ya Mtume, wanapewa mielekeo ya Mtume, wako pale pale, hawabadiliki, hali zao ziko vile vile. Kunani? Bali wengine utakuta kwamba wanafanya istiza, sherehe, kibri na inadi. Mwamfanyia nani inadi na kibri na sherehe? Wengine yuridun, wanapuuza na wanayapa migongo Tena suala ni kwamba wewe jiulize, mimi kweli ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mimi kweli namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu miongoni mwa dalili ya kuonyesha wewe kweli wamfuata Mtume, suratul istijaba lillahi wa lirrasul, ni kufanya haraka kujibu amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakati unapoambiwa ni dalili ya kwamba wewe ni muttabi'un, yani haqqan lirrasul, wamfuata kweli mtume. At-taslim linnusus kama kana salaf, watu kusalim amri wanapopewa adilla za kisheria kama ambavyo salafu salih walivyokuwa. Adamu taqdim ar-ra'i wal-aqli ala an-nas, kutotanguliza akili yako, rai yako, hawa yako mbele ya dalili ya kisheria. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo alama za kuonyesha mtu kweli ya kwamba yeye ni muttabi' lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Na alama kama hizi utakuta kwetu sisi zimekosekana, au baadhi zipo, baadhi hazipo, na ndio ukaona atharu litibaa kwetu hakuna. Atharu litibaa kwetu hakuna. Mtu aweza akasimama akazungumza jambo ambalo la sunna na mwelekeo wa hadi rasul, lakini baadaye mtu akawa yuko pale pale. Mtu aambiwa, jamani, mkifunga safu hapa katikati jana, msifunge safu baina ya nguzo mbili, yakata safu. Masahaba walikuwa wakiweka kando, na mtu atakuja akaona watu wafanye afanye jeuri, aliyesali hapa hapa, aliyesali hapa hapa. Na utakuta kwamba kinyume baadhi ya miji mingine ya kwamba watu wafundishwa sunna, ukaona watu ile sunna anayefundisha akawa ni mwenye kuitabik mpaka yani kufa kwake. Na miongoni mwa alama za mtu kweli ya kwamba kufuata sunna, athabatu ala sunna hatta almamat, ni kule kuthubutu na kusimama na sunna mpaka kufa. Hivi ndivyo ilivyo. Na ndio ukaona kwamba katika riwaya sahaba Abu Huraira alipokuwa yuonekana yusujudu, aliposoma idha samaa inshaqqat, akaulizwa, wewe bwana wasujudu? Akasema ya kwamba nilimwona Mtume akisoma akasujudu, na mimi nitasujudu na nitaendelea kusujudu kila ninaposoma sura hii mpaka utakufa. Sasa utakuta baadhi ya watu, baadhi ya sehemu, alhamdulillah, yani ile hadi nabii iko ya kwamba wamfundisha mtu sunna, ukiswali hapa ikiwa manake huko kwenye ukuta au karibu na ukuta, swali kwenye sutra, usiswali open. Ukaona kwamba mtu aekewa nini? Aekewa sutra, kwa sababu sutra hukumu yake ni jambo ambalo ni wajibu kwa dalili za dhahiri ya nusus, akawa yuwasali kwenye sutra. Lakini kwetu sisi yule mjuaji ya kwamba utamuona ya kwamba yeye alifanya ajua sana, sutra hana, na leo wamwekea sutra kwamba niondolee, sitaki upuuzi. Yani ya kwamba tumekuwa wajinga na kufahamu uhakika wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa ni wajinga wa kufahamu dini yetu. Sisi katika miji yetu hii tunataka ukubwa tu, na wewe ukishapewa msikiti kuswalisha mababu yako, wewe watakuwa shekhe, watakuwa kila kitu na kutoa amri, hali ya kuwa wewe ukusoma utawaongozaje watu? Na kwenda kukaa kupiga goti pia hataki, na kwenda kukaa kusikiliza darsa pia hataki. Sasa kila mmoja amkuwa ni shekhe sasa hivi, akishavaa kanzu na juba aweza akasema lolote. Tuko wapi jamaa? Hii ndio hali ilivyo. Anna al-imana yazidu wa yanqus, imani inazidi na kupungua. Anna ma yakrahuhu al-insan, ya kwamba lile ambalo mwanadamu asilolipenda, kad yakunu khairan lahu, huenda likawa ni kheri kwake yeye. Na hili ndilo jambo ambalo mara nyingi twalikokoteza katika durusa tauhid. Huenda lile jambo ambalo wewe ukawa hukulipenda na likakufikia likawa ni kheri kwako wewe. Kwa hivyo wewe ukiomba dua yako, omba Mwenyezi Mungu akupe kheri. Na siku zote tutasema kuna wewe waweza ukaomba dua jambo fulani ulitakalo, Mwenyezi Mungu akakupa, hili ndilo ukaona kwamba wewe alhamdulillah unsucceed. Kuna wewe ukaomba dua wataka jambo fulani, Mwenyezi Mungu asikupe lile, akakupa bora lile ambalo lina kheri na wewe, pia shukuru. Na kuna wewe ukaomba dua ya kwamba wataka jambo fulani hapa ulimwenguni, asikupe hapa, lakini ende akulipe mazuri kesho akhira kabisa. Naweza ukatiwa katika mtihani wa maradhi mazito, ukaomba dua Maradhi yakawa ni mazito, ukaomba dua, maradhi yakawa ni mazito, wewe subiri na taraji ujira kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa maradhi kama yale, mpaka maradhi kama yale yakakusafisha, ikawa ni sababu ya kukuondoa ulimwenguni. Paondoka ulimwenguni kama Mtume alivyosema, hali ya kuwa wama alaika min khatia, huna kosa hata moja, kwa sababu ya kwamba wewe ulikuwa na nini? Na sabrun wa ihtisabu, na kutaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu kwa mtihani kama ule. Kwa hiyo wewe ukiondoka ulimwenguni umsafisha mbele ya Mwenyezi Mungu, uenda pokewa na uwe katika mahali ambapo pazuri. Ya kwamba haya ni mambo ambayo ni muhimu sana. Tusiwe na hasira wanadamu, ya kwamba wakati mwingine watu wanakuwa na hasira na hasira kama zile, waliyadhu billah, twenda mpaka tukamfanyia Mwenyezi Mungu. Mtu hasemi, lakini nafsi yake kana kwamba amfanyia Mwenyezi Mungu. Yeye anataka jambo, anaomba anaomba, halili halikuwa, akawa amfura kweli kweli. Sasa swali ya kwamba wamfuria nani, wamkasirikia nani? Halikuwa alofanya kwamba lisiwe nani, ni yule ambaye unamwomba, ya Rabbi nipe nipe, hukumaliza sadaka, hukumaliza saumu za sunna mwezi mzima waomba, hukumaliza sadaka, fanya hili fanya hili fanya hili, mara ushapewa uradi, baadhi ya kwamba kaa sema subhanallah mara 100,000 ni uradi utatatuliwa, yote pia hayakuwa. Alafu utasema kwamba mbarongo nao, mbona sikujibiwa dua yangu? Yani ya kwamba angalia mwanadamu yausun qanut, inna al-insana khuliqa halua idha massahu ash-sharru jazua wa idha massahu al-khairu manua. Mwanadamu ndo anaumba na umbile mapatiko. Misingi ya tauhid, aqida sahiha yatufundisha kwa Muislamu awe na mwelekeo huu ya kwamba upi, anna ma yakrahuhu al-insan, ya kwamba lile ambalo mwanadamu asilolipenda kad yakunu khairan lahu, huenda ya kwamba manake ikawa ni khairi kwake yeye. Yeye hakulipenda, Mungu anampa, lakini kwake wewe ni khairi. Wa asa an takrahu shay'an. Hii ndio hali ya Muislamu, na hapa ndio tutakosa sisi waume wengine kwa udhaifu wetu wa imani, na mpaka majumbani wanawake, na wakati mwingine inasababisha talaka kutoka, tabu kwa kila siku, dhiki kila siku. Mke wangu, tulikuwa katika hali nzuri, tulikuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu analeta mtihani, tusubiri. Sina subra. Subra za nini hizo? Ambayo ataka kutoka ndani ya nyumba na atakaomba talaka. Angapi wanawake wanaomba talaka kwa sababu ya kwamba mitihani intoka ndani ya nyumba, hali ikiwa si nzuri sasa hivi, akaenda akasingizia kwamba hantizami, na hali ya kuwa hana makosa, hana kazi, akaenda akaomba talaka. Ayyuma imra'atin sa'alat talaqan min ghairi ba'sin faharamun 'alayha raihatu aljanna, mwanamke yeyote ambaye atakayeomba talaka pasi na sababu za kisheria, pepo yake ni haramu mwanamke kama yule. Babu qauli llahi ta'ala afaaminu makra llahi fala ya'manu makra llahi illa alqawmi alkhasirun, wa qawlihi ta'ala waman yaqnut min rahmati rabbih illa ad-dallun. Babu qauli llahi ta'ala, mlango wa neno lake Mwenyezi Mungu alisema afaaminu makra Allah, je, wamejiaminisha wao na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Afaaminu makra Allah, je, wao wamejiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Fala ya'manu makra Allah, basi hapana yeyote ambaye atakuwa yeye yuko tayari kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu illa alqaumul khasirun, isipokuwa wale watu ambao waliokhasirika, wale watu ambao walioangamia. Hawa ndio watakuwa ni watu ambao ni wabaya. Kina nani? Waliojiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, wakawa wao wana kiburi na jeuri, lolote litakalokuwa na liwe, wewe ni nani? Wangapi walikuwa katika ulimwengu huu zaidi yako wewe? Ila madhati al-imad allati lam yuqlaq mithluha fi al-bilad, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Tena habari zao akatueleza katika Qur'an namna walivyoangamizwa. Wa amma 'ad fauliku birihin sarsarin atiya, wanaangamizwa na upepo ambao ni mkali kabisa.
Na ndio kuona wakati mwingine, wakati Madina palipokuwa na upepo mkali wenye kuvuma, Mtume alikuwa akionekana uso wake umebadilika kabisa, ukuwa mwekundu, akiambiwa ya Rasulullah, watu wakiona upepo huu wana bishara ya kuja mvua, mbona wewe uso wako huwa ni mwekundu na wakughadhibika? Akasema ya kwamba huu upepo huu ulikuwa ni sababu ya kuadhibiwa kaumu ambao walizopita wakaadhibiwa. Makuraish walipofanya kibri na jeuri, wakawa na wao wataka kuleta jeuri na kibri. Mwenyezi Mungu akawaambia, fakam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil bilad hal min mahis. Wangapi ambao tuliwaangamiza kabla yao tunawaangamiza tena, hum ashaddu minhum batsha, walikuwa na nguvu na vitimbi kuliko Makuraish. Fanaqabu fil bilad, wakatembea katika mji kufanya fisadi na maasiya. Hal min mahis, adhabu ya Mwenyezi Mungu ilikuajilia. Walikuwa na mahali pa kukimbilia, hawakukimbilia. Afa aminu makra Allah, je, wanajiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kupambana nayo? Fala ya'manu makra Allah, hawawi ni wenye au hapana mwenye kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu ambao walioangamiza nafsi zao. Wa qawlihi ta'ala, na neno lake Allah aliposema, waman yaqnutu min rahmati rabbih, hakuna yeyote ambaye mwenye kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, hakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu illa dhallun, isipokuwa wale ambao waliopotea katika njia sawa. Hawa ndio wenye kukata tamaa na rehma za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu lazima uishi katika hofu ya kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, ukaingia katika taa na uishi katika rajaa ya kutaraji rehma za Mwenyezi Mungu. Ndiyo imani yako iishi hivi tokea uhai wako ulimwenguni mpaka saatul akhira, time zako za mwisho za kuondoka ulimwenguni, uko katika kitanda cha sakaratul maut, kuwa na rajaa ya kwamba kutaraji msamaha wa Mwenyezi Mungu atakusamehe, na vile vile kuwa na hofu na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda ukamkosea na ana haki ya kukuadhibu. Mwanadamu hafai kukata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika ulimwengu huu, dhamana ya maisha yetu sote iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hawezi yani akadhamiria ya kwamba kukufanya lolote kwa amri yake, kwa idhini yake na nguvu zake, la, haliwi vitimbi vyake na mambo yake, isipokuwa ataka mpaka atake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi hata kuizuia riziki, hakuna ambaye atasimama awe akidai, awe director, awe na mali, aseme ya kwamba mimi huu riziki simpi. Leo kwa Razzaq, mwenye kutoa riziki hakuna, na anayejifanya hivi atakuwa apoteza wakati wake. Iwe ni madola iwekee sanction nchi ambazo ni madhaifu, na Mwenyezi Mungu akitaka kuwapa riziki atawapa riziki, hata kama watakula ngozi za wanyama waliokufa, lakini ikiwa riziki watakula, ndio Mwenyezi Mungu aliwaandikia. Na kila mwanadamu yataka imani yake hii yote. Kwanza kabisa watu wamche Mwenyezi Mungu. Pili, fikra ya Uislamu, imani yake iwe kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asibabaishwe na mtu. Na ndio kaona ya kwamba mwanadamu ya kwamba aona mustakbal wa dini yake haribika, huku aziangalia senti, aziangalia senti, mustakbal ya watoto wake waharibika, wenda vibaya, wapotea, na yeye yuko Ulaya, lakini akwambia kwamba nitafanya nini, ya kwamba mkienda Afrika nitaishi vipi? Kana kwamba ansahau riziki ile anayoipata kule wapi? Kule Amerika, pauni na madola, ndio riziki ambao alioandikiwa matumboni mwao, na atakula riziki ambao Mungu aliyomwandikia. Awe popote, riziki ni ile ile, awe popote. Mentality mbovu ya kwamba mimi riziki yangu ya kwamba itakuwa nzuri na kupanuka mimi kwenda Amerika, riziki ni ile, au kwenda Ulaya, riziki ni ile ile. Wewe katafuta riziki mahali popote, bora ni halali, lakini riziki mfano nini? Ni ile ile ambayo ulioandikiwa katika matumbo ya nani? Ya mamako. Ikiwa Mwenyezi Mungu aliipanga kwamba wakati fulani itapanda, utapanda. Uwe ni mtu ambaye waishi katika hali nzuri. Wakati fulani itakuwa katika Lakini itashuka wakati fulani, itashuka kabisa, itashuka. Na ndio hali ya mwanadamu. Kwa hivyo mambo kama haya yatujenga imani ya tauhid, ya kwamba mwanadamu aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Allah akaleta aya hii, waman yaqnutu min rahmati rabbih illa dhallun, ya kwamba watu sisi hatufai kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu maadamu uko ulimwenguni. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, na ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa, hakukukadiria na kwamba wewe ukawa kama ndugu yako ukawa na nafasi, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ikiwa hukupata hapa, waonaje leo utakapopata katika pepo ya Allah, maisha ambayo ni ya milele. Wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan, hakika nyumba ya akhira ni nyumba ya milele. Naam, hivi ndivyo hali ambavyo ilivyo. Kwa hivyo atakatumcha Mwenyezi Mungu ya kwamba watu au tuna udhaifu wakati mwingine ya kwamba kuangalia maslahi ya dunia tukasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Razzaq. Sote na ndio sote kwa mfano mmoja katika salafu salih alisema nini? Lamma aiqantu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi itma'anna qalbi, nilipokuwa na yakini ya kwamba riziki yangu ambayo Mwenyezi Mungu aliiandika ni ile ile, haibadiliki, itma'anna qalbi, moyo wangu ulitumaini. Kwa hivyo waweza wakati leo ukawa umaliza university, watafuta kazi, ukiangalia ni kwenda mabenki haya riba tulionayo, ukawa subiri kwa Mwenyezi Mungu. Naambia mke wangu subiri, ya kwamba mke wangu subiri, ya kwamba Mungu atatupa kazi ya halali ambayo ni nzuri pamoja na tabu. Tukisubiri tutapata ujira kwa Mwenyezi Mungu na thawabu. Halafu Mwenyezi Mungu yuatuona atakuja ifungua milango ya riziki. Lakini utakuta kwamba watu wababarika na majumba haya ambayo tulionayo yasiokuwa na dini, ndio maana yake ya kutia stress. Wewe bwana, namna gani wewe utaishi umbaki halali na haramu? Angalia wewe, mimi nakusomesha kwamba chance wasipata wewe, maana angalia halali na haramu, si uende ukafanye kazi. Mimi napata pesa zangu leo kwa shekhe wewe, na yako haya ndani ya majumba yetu, yako haya ndani ya nani, ya majumba yetu. Ushaka usakhe gani bwana? Mara ukamwona mtu akupitia yeye, wamtolea salamu, maana amkununia amkukundia uso, mnamfanya nini huyu? Huyu ndio anamharibu mtoto wangu, huyu ndio anamharibu mtoto wako. Sasa mtoto wako wewe ajenga, yuko katika imani, yuko katika misingi ya dini, wewe upendi. Kesho leo angekuwa muhuni akapita kivaa mikufu, waliyadhu billah, akiwa katika umri, ungepita ukasema angalia ustadhi bwana, waombeni Mungu hawa watoto wafikirieni. Leo amkuwa katika msimamo wewe, umkawa anza kumwapiza, umkawa anza kufanya kadhaa, umkawa anza kufanya kadhaa, na ni jambo ambalo la kusikitisha sana, ni jambo ambalo la kusikitisha. Mama mmoja wiki iliyopita siku ya Jumamosi aliona njiani, anaambia Ustadh Naaman, nyinyi mwawapa hawa watoto ya kwamba misimamo ambao ni mikali, wakuwa ndani ya majumba hawasi kutolea ukali na kuwatukana. Namwambia kwa nini? Anaambia ndani ya majumba watu waambia maneno kadhaa. Ikiwa wao watukana wamkosa adabu, lakini ikiwa wao waambia maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na ni ya sawa, basi ni fuateni. Anaambia ndio ustadh, lakini imfika hadi namna hii, imfika hadi mwanangu ninamwambia kwamba haya kuna maulidi utakwenda. Anaambia mama sendi, anaambia mama sendi kokote nitabaki hapa hapa, sendi sitaki. Kama sasa basi kwa maadamu hataki kwenda, mwache hivi hivi. Hii ndio hali ambayo ilifika. Nafikiri maanake sharhi ya aya hizi mbili tutakuwa nazo kesho biidhnillah, pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.